Vipi mambo?
Poa, fresh.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Safi. Vipi maandalizi kiujumla, ikiwa imebakia siku moja kabla kuanza mchezo wa ligi kuu ya wanawake?
Maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji wote wapo vizuri, japo tuna majeruhi kama wawili hivi, lakini wachezaji wote wapo kwenye hali na mchezo wa kesho wanautaka, kwa sababu kesho tunaanza ligi na tuna jambo letu katika ligi na tuna mipango yetu katika ligi ya msimu huu.
Jambo na mipango ndio yapi hayo?
Ya kutetea ubingwa wetu. Yaani iwe isiwe lazima tutetee ubingwa wetu katika msimu huu. Kwa hiyo kesho ndo tunaanza kuchanga karata zetu kuelekea mafanikio hayo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Kuna athari yoyote inawasumbua wachezaji kulingana na kile ambacho kimetokea kwenye michezo ya ngao ya jamii?
Hamna athari yoyote, watu wote wako freshi, yale yamepita yamepita. Ni mpira, tumekubaliana na hayo katika ngao. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga na ligi ili tuweze kuwa mabingwa.
Mara nyingi timu ambayo inafanya vizuri ushindani inakuwa unaongezeka kwa upande wake. Kwa mfano msimu uliopita tumechukua ubingwa tukiwa na michezo mkononi. Hilo unafikiri haliwezi kuwa gumu kwetu msimu huu kwamba tunaenda kwenye mechi za ligi kuu ya wanawake lakini ushindani utakuwa mkubwa zaidi ya msimu uliomalizika?
Kila msimu, ina maana msimu ukiisha unaokuja lazima uwe mgumu, kwa sababu kila timu inajipanga na yenyewe inakuwa na mipango yao katika ligi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kukabiliana na kila timu ambayo tutakutana nayo katika msimu huu ili tuweze kutetea ubingwa wetu.
Tuna mashabiki wa Simba Queens pia nao wanatamani kusikia kutoka kwenu.
Sisi tunachowaomba wazidi kutupa sapoti katika michezo yetu, waje kuona. Tunawaahidi hatutawaangusha katika ligi na tunakuwa mabingwa tena kutetea ubingwa wetu.
Inshallah.